Zaidi ya habari.
Mambo vipi mtazamaji wa The Trend? Kama kama dawa ukiniona hapa unajua burudani imesoma, burudani imejaa kapu la burudani. Mimi naitwa Veejay, niko na uncle wa taifa anaitwa Uncle Shamte.
Ye moko nzuri kabisa. Ujambo?
Si jambo, mzima?
Salama salama.
Sasa mbona anajiita uncle wa taifa wakati mimi nakuona kaka wa taifa kabisa?
Sijiiti, naitwa.
Asili ya jina lako imetokea wapi?
Wanadamu kwamba kwa uango kweli ni anko au sio, ambao sio mjomba, ni anko. Kwa hiyo sasa wao wanaelewa kwa nini wameniita anko, lakini kwa sababu ya umaalumu wangu mimi niko tofauti na maanko wengine, umenielewa eh? Kuanzia kwenye maisha yangu, lifestyle, mke, hali ya ndoa, watoto na vitu vingine, mimi niko tofauti na maanko wengine, lakini mbali na yote nafahamika, japo naweza kusema ni umaarufu mbuzi, lakini unanisaidia. Nafikiri labda hiyo ndio tofauti ya mimi na maanko wengine.
Tubaki hapo hapo kwenye utofauti wako wewe na maanko wengine, na ndio ambao mimi unanishangaza na kila siku unanifanya niwe nataka kuwa na anko kama wewe. Anko, umekuwa kwenye tasnia na kuona kila mahali, wewe upo unaigiza, leo nimekuona hapa kwenye comedy, bado uko unafanya biashara na mambo yanaenda kama kawaida. On top of that unabakia kuwa maarufu. Una manage vipi kufanya vitu vyote hivyo kwa wakati mmoja?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, maana hiyo yote ni michakato ya Mwenyezi Mungu. Sisi tunapanga, lakini yeye ndio anaweza kuyapangua. Kwa hiyo ukiona jambo limeenda ni mpango wake yeye, sio wa kwetu sisi. Lakini apart from hilo, nije kwamba nawezaje kumanage hivyo vitu vyote. Ndio maana nikasema na utofauti. Utofauti huo sasa nikianza kuuchambua hapa nitagusa ndoa yangu. Umeona katika wakati naanza kueleza nimegusa ndoa. Ni kwanza kwa mfano labda wewe unataka kama sasa ufikie level kama ya kwangu mimi, natakiwa wewe uwe na mke wa staili ile ile. Umeona kazi hiyo? Unaweza ukawa wangu lakini bado ukawa huna mke wa level ile, huna watoto wa level ile. Lakini kabla ya hapo bado nilikuwa ninasimama kama uncle. Isipokuwa baada ya kuoa huko sasa limekuja ile uncle ni mmoja, uncle wa taifa, kutokana na nafasi walizokuwa nazo katika moja au katika familia yangu, naweza nikasema mke na watoto.
Tukibakia pia hapo kwenye familia, mke na watoto, uncle, nadhani umeshaongelea sana hilo swala na Watanzania wanalifahamu. How does it feel wewe kuwa baba sasa wa msanii mkubwa Tanzania, na sio tu huyo, kunao watoto wengine au ninaweka pembeni, lakini najua changamoto zinakuwa ni nyingi. Unazihandle vipi hizo changamoto, au kwako inakuja ugumu unakuja sehemu gani?
Kwanza ninajisikiaje? Najisikia vizuri, huo ndio ukweli. Hata wewe ukijiuliza kwamba sio ukiwa jirani yake tu Diamond. Umenielewa? Huyo jirani tu. Sasa mimi ni baba, japo sio biological, lakini ni baba. Na sio wa Diamond tu, ni baba wa Esma pia. Mke wangu ana watoto wawili, baba wa Lomi, Lomi Jones. Kwa hiyo unaweza ukaichukua hiyo nafasi ya watu ninaowataja. Kile ninalolitaja ni boom, boom. Kile ninalolitaja ni BOT, benki kuu, boom. Kile ninalolitaja yani kama ndio yani wako hapa. Kwa hiyo mimi nikiwa baba yao, nikiwa anko wao, nikiwa mume, unatarajia nitakuwa wapi? Umeelewa? Ndio maana nasema kwanza nawashukuru sana kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kwamba mimi nimezaliwa, nimelelewa, nimekuwa, nimeishi na watu lakini baada ya kuanza kuishi na wao nikapigishwa zile hatua za jini kule, umenielewa eh? Lakini kuhusu masuala ya kazi ndio hivyo, mipango ya mjini, huwezi kuacha kazi ukakimbilia yale ambayo sio kazi. Kwa hiyo lazima uweze kuvi-maintain hivyo vitu vyote na uweze kuvimanage. Huo sasa ni uwezo wangu mimi binafsi. Sasa lazima ujue huku kuna masuala ya kifamilia, huku kuna masuala ya utafutaji, na huku kuna masuala sio ya kuigiza na vitu vingine.
Kwenye kuigiza sasa, ulikoingia juzi juzi hapa kwenye tamthilia, changamoto zake ni zipi na unazitako vipi hizo changamoto?
Changamoto ilikuwa ni ugeni tu, lakini vile vile ugeni kwamba tunajua kwamba sasa mimi sina mazoea na Gabo, mimi sina mazoea na Rushaina, namuhitaji Rushaina shemeji yangu, sina mazoea na Batuli, namuhitaji mke wangu. Sio, umeelewa eh? Yaani huyu Gabo wewe namuhitaji mume mwenzangu. Hebu pata picha kama hiyo. Kwa hiyo hizo ndo changamoto, lakini baada ya kukechi sasa kile kwamba hapa ni issue ni kumeza tu uhalisia, nivae tu viatu kwamba mimi ndo fulani, ndo Jecha, sasa ndo nishaamua ndoa ya mtu fulani ife, acha niivae. Na ndio maana nimeperform. Sijai kukutana na mtu kaniambia kwamba bwana itabidi urekebishe hiki na hiki. Niliwahi kurekebishwa na mke wangu peke yake kwamba nikivaa miwani nijaribu kuiadjust vizuri.
Kwa hiyo mama ana support sana kazi.
100%. Mimi na yeye tunategemeana kimawazo, kifikra, umeelewa? Ni mke na mume na tunapendana. Kwa hiyo mawazo yake huwa anayapokea.
Mimi hata nikiposti kitu akiniambia hicho futa, ujue nafuta. Kabla kwanza sijaangalia kilikuwa. Naweza kwa binadamu huko kwenye maisha tu, mara usi Yanga kumfunga mtu huko, umeposti tu kitu kingine hata kistahili, lakini yeye anakuambia futa. Kwa hiyo tunasikilizana.
Mitandao sijaona mmepostiana muda mrefu, nikadhani kuna shida.
Hakuna shida. Umeelewa? Hata tulivyoanza tulikuwa tupostiani, sema watu hawajui. Haya mambo ya kupostiana alichanganya hapo katikati. Alafu tunaangalia tunapostiana tunatafuta nini haswa? Maana mwisho wa siku nakuwa kama namnadi sasa, nakuwa kama namuuza. Mimi nampenda yule, sitaki awe na mtu mwingine. Nataka niendelee kuba yes. Kwa hiyo iko hivyo.